Mimi Joseph Anthony Baruti nakupokea wewe Anna Paterine Tarimo uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Anna Paterine ninakupokea wewe Joseph Anthony Baruti uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewaunganisha watu paradisini, authibitishe na kuubariki katika Kristo, kusudi yale aliyoyaunganisha yeye mwanadamu asiyatenganishe. Bwana azibariki pete hizo mtakazovishana ziwe ishara ya mapendo na uaminifu. Amen.
Anna Paterine, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Joseph Anthony Baruti, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Joseph na Anna ni mume na mke. Mnaweza mkaenda
Basi nichukue nafasi hii kuwapongeza tena hawa waliofunga ndoa, Joseph na Anna. Sasa ni mume na mke, sababu kila mmoja ana zaidi ya miaka 18. Kabla ya ndoa mtu alikuwa na uhuru wake, labda anatoka anakwenda anazunguka zunguka huko anarudi muda unaotaka, lakini sasa kuna break. Ukienda huko lazima ujue kwamba kuna mkataba utakwambia kwamba sio umetoka wapi sasa hivi. Kwa hiyo ni maisha mapya sasa, maisha mapya ya mume na mke. Kwa hiyo ninawatakia kila la heri, na basi muweze kuzingatia yale ambayo Baba Msomba amewaeleza katika mahubiri. Nawatakia maisha mema, maisha ya ndoa na maisha ya familia. Mwenyezi Mungu awe tegemeo lenu na msimwache. Changamoto katika maisha zipo, hata katika ndoa tena ndio nyingi sana, lakini mkimtumainia Mungu basi hamtakata tamaa. Tunawatakia kila la heri.